Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea mbele na tarehe ya bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tulikoma katika ghazwatu Hunain, na leo insha Allah tunaenda katika ghazwatu Taif, vita vya Taif navyo vilikuwa namna gani? Sara Rasulu sallallahu alayhi wasallama ila Taif, Mtume alielekea sehemu za Taif limuharabat man farra ilaiha min al-a'da, kwa ajili ya kupigana kutokana na wale maadui waliokimbia kuelekea huko Taif yauma Hunain, siku ya Hunain. Tukumbuke siku ya Hunain, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa Mola amemteremshia sakina na jeshi, akapigana na makafiri akawakimbiza, wengine walielekea sehemu za Taif. Sasa vita vya Taif, Mtume alitoka kwa ajili ya kupigana na maadui ambao kwamba walikimbia siku ya Hunain. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Taif, falamma wasala hunaka, alipofika huko Taif, wajada al-a'da, aliwapata maadui, qad tahassanu bi Taif, wamejitengenezea ngome, wamejihifadhi katika ngome huko Taif, wamahum qutu sana, na wakiwa na chakula cha mwaka mzima. Bimaana walikuwa tayari wao wanasema hapa sisi hatutoki, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akaturingiza siku anazotaka, madamu tuna chakula tutaketi hapa hapa. Sasa walifanyaje? Walamma ra'u almuslimun, Waislamu walipoona hali iko hivyo, ramauhum bin nabali, wakaanza kuwarushia kwa changarawi zile, ramian shadidan, urushaji uliokuwa mkali, yani zikawa nyingi. Fajarahu, wengine wakajeruhika humo humo ndani, kathiran, wengi, minhum, miongoni mwao, waqatalu 12 rajulan, na wakauawa watu 12. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faramahum Rasul sallama bilmanjaniq, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawarushia ile manjaniq, manjaniq tewa, akawarushia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa hasarahum 18 yawman, na akawaringiza wao siku 18. Thumma tarahum, kisha baadaye akawacha fi husunihim, katika ngome zao, hawakutoka. Vita viliendelea hivyo, na Mtume akakaa hapo kuwaringiza siku 18. Baadaye Mtume akawacha wakiwa katika ngome zao. Waqala, Mtume akasema, ihdillahumma thaqifan, Mtume akaombea dua. Angalia rahma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambia ihdillahumma thaqifan, waongoze Allah subhanahu wa ta'ala kabila la Thaqif, wati bihim muslimin, na waniletee wakija kwangu mimi wakiwa hali ya kuwa ni Waislamu. Warajaa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akarudi ila al-Jirana, sehemu ambayo kwamba inaitwa Jirana, litaksimin sabii Hunain, kwa ajili ya kugawanya mateko ya Hunain. Mtume akawawacha, yeye akarudi zake, lakini hakuwawacha tu, akawaombea pia dua. Wa baada ayamin, na baada ya masiku kadhaa, jaahu wafdun Hawazin, likamjilia kundi la kabila la Hawazin, muslimin, wakiwa ni Waislamu. Fakhayyarahum baina sabi wal mali, akawacheguza baina mateko ama mali. Fakhtaru sabi, wakachagua kwa mateko, wataraku amwal, na wakaacha mali. Hivi ndio vilikuwa vita vya Taif ambavyo kwamba hawa walipata bakhti ya kuombewa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Insha Allah tutakuja kuona Mtume alirudi vipi Madina baada ya kuwa amemaliza vita vya Taif na baada ya kuwa ametoka sehemu ya Jirana, namna gani alirudi zake Madina kwa watu wake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.